Afternoon, karibu sana wapendwa watazamaji, tunaendelea vyema kwa neema za Mwenyezi Mungu na ndani ya studio kwenye kipindi cha Sauti za Injili, Mungu tayari amefikisha watumishi wake all the way from Kibera, wanajulikana kama Christian Union. Haikuwa rahisi kwao, lakini Mungu alikuwa anakusudia kwamba kuna watu ambao watapokea kutoka kwao. Mada ikiwa ambayo tunazungumzia ni imani ambayo imeshinda, na ili watu waweze kufika hapa siku ya leo ni kwamba wako na imani ambayo imeshinda. Hawa ni washindi, wako hapa kukubariki na pia kuwazungumzia kwa muda ambayo tutakuwa nao hapa kwenye studio. Ni kikundi kikubwa sana, kwa hivyo watakuwa natubariki kwa maabudu na pia vile vile sifa kulingana vile ambavyo wamejipanga, na pia tukizidi kushiriki nao, kuzungumza nao. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ingia pale kwenye mtandao wa Facebook, tafuta KA Television, tuma jumbe zako pale, like, follow, share. Maana pia nilisema hapo awali kwamba kuna mashindano ambayo yanaendelea. Yule ambaye atakuwa ameshiriki zaidi, kuna kikapu atakuwa anaenda nacho nyumbani, na wengine wote washindi ambao watakuwa wanashiriki. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Ningependa kwa muda huu niwapatie muda wajitambulishe kwenu. Karibu sana mpendwa.
Asante. Tunajiita Kibera, I mean Christian Union Kibera.
Naam.
Tuko located hapo Kibera tu.
Ndio.
Yes, pengine wenzangu wanaweza kajitambulisha. Mimi personally naitwa Oliver Jairo, member wa CU.
Yes, Oliver. Amen.
Amen.
Jina tu, jina tu, alafu unampatia mwingine ili tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina Hilary Khavochi, chairman wa Christian Union Kibera.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Christian Angira, CU Kibera.
Amina, karibu.
Nawakaribisha watazamaji. Kwa majina ni Linet Samo pale Christian Union Kibera.
Amen. Mcheza kinanda. Amen. Amina. Basi naomba mtupatie wimbo mmoja wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, wimbo moja ambayo iko na upako zaidi, alafu nitarudi tuendelee kuzungumza nanyi.
Amen. We love you, Jesus. You alone, you deserve all the glory. Ni wewe peke yako Bwana tunayeinua siku ya leo. We love you. We love you, King of Glory. Receive our worship, receive our praises, receive our Lord. We have no other God but you alone, the creator of everything. You created the non-living and the living things, Lord, with your own power, my God. Wewe uliyeumba pasipo kuumbwa, ni nani anayeweza chukua nafasi yako? Uhimidiwe Yesu, utukuzwe siku ya leo kwenye KA TV. Wacha ikajulikane kwamba wewe ni Mungu muweza yote. Asante Baba yangu. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Yes, Lord. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory.
We give you all the glory.
Yes, Lord.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
We give you all the glory. Oh, hallelujah. We give you all the glory. We give you
All the glory.
the Yes, Lord.
We worship you, O Lord.
Just worship.
You are worthy to be praised.
We give you all the glory.
We give you all the glory.
Yes, Lord.
You are,
You are worthy to be praised.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Hey, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are the Alpha. You are and Omega.
Alpha and Omega.
We worship
We worship you, O Lord. You are worthy to be praised.
You are Alpha and Omega.
You are Alpha and Omega.
Omega. Yes, Lord.
We worship you, O Lord. You are worthy to be praised.
You are Alpha and Omega.
Omega.
We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha.
You are Alpha And Omega.
and Omega. Worship you.
We worship you, O Lord. You are worthy to be praised.
You are Alpha.
You are Alpha and Omega.
Omega. We worship you.
We worship you, O You are worthy to be praised.
You are worthy. We give you all the glory.
The glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised.
We give you all the glory.
The glory.
Oh Lord.
We worship you, O Lord. You are worthy to be praised.
Wewe ni mwanzo tena mwisho wa kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo,
Wewe ni mwanzo
tena mwisho.
And Omega, the finisher, the author of our faith is you, O Lord. Unto you we run unto our God. We have no other God but you alone. The Father to the fatherless, you are the hope to the hopeless. Our God, we come before you, my Father. Expand our territory, expand our borders in the mighty name of Jesus. Our Father, we dedicate our nation unto you, our leaders, oh God. Unto you, my Father, unto you, dear Lord, unto you, King of glory. You alone, you deserve our praises.
Amen.
Thank you, Lord.
Amen.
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 Amen. Welcome back mpendwa mtazamaji, na vile ambavyo unaona ni kwamba uwepo wa Bwana uko hapa studioni. Kama kuna mtu ambaye anasema kwamba Mungu hayupo, basi ajue jioni ya leo kwamba Mungu yuko, and we give him all the glory and all the honor. Watu wake wameweza kumwabudu jioni ya leo na kumwambia kwamba Bwana, tunakupatia utukufu wote. Wewe umetutoa pale Kibera, umekuwa ukitembea pamoja nasi. Kuna watu ambao walisema kwamba sisi hatutashinda, lakini jioni ya leo we are more than conquerors, we are more than winners. Mtumishi wa Mungu, wakati ambapo ulikuwa unamwabudu Bwana, tulikuwa tunazungumzia mada ya kusema kwamba wewe ni zaidi ya shindi. Ushuhuda mfupi tu wa kuonyesha kwamba Mungu amekuwa mshindi katika maisha yako.
Amen. Asante sana.
Yeah.
Indeed, God has been so faithful to us.
Yes.
It has not been easy. Ni kwa neema zake. You know, we as human, we can do as a human.
Amen.
But God, Mungu anafanya kivyake yeye mwenyewe.
Yes.
So mi naweza kusema kwamba kama sio neema, singelikuwa mahali hapa siku ya leo.
Naam. Yes.
Zaidi ya yote tu ni neema tu. Neema ya Mungu nimefanya tukafika mahali hapa.
Yes.
Maana unapata kule Kibera mahali tumetoka wengi wanapotea. Haswa vijana kama sisi.
Ndio.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya kikundi hiki. Mungu ametuhifadhi.
Wow.
Ni kwa ajili ya neema, so tunatangaza tu injili ya Yesu Kristo.
Wow, haleluya.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya bendi hii ya Christian Union kutoka all the way from Kibera, na naona vile ambavyo mmejipanga kazi ambayo mnafanya hata pale kwenye YouTube mumetoa nyimbo zenu pale. Najua kwamba muda usiokuwa mrefu sana tutaweza kupokea wimbo wenu tukijitayarisha kupokea awamu ya sifa. Ningependa kuuliza, kuna mrembo ambaye mmetembea naye hapa hivi, atatuambia pia jina lake tena kwa wale ambao hawakusikiza jina lake. Ni nini ambacho kinakufanya ujiunge na kikundi hiki cha Christian Union? Je, ni jambo, ni mambo tu ama ni kusisimuka ama ni nini kinakufanya uwe katika kikundi hiki?
Kwa mara nyingine, kwa majina naitwa Linet Samu.
Naam.
Mimi nimefurahia kuwa katika kikundi hichi, maana ni Mungu amenileta mahali hapa.
Naam.
Na kule Kibera pia ukiangalia ni kwa slum, na wanawake wengi wamepotea, watu wengi, wasichana wengi wamepotea, lakini mimi nilichukua nafasi yangu nikasema nitamtumikia Mungu wangu ili nisije nikapotea mahali popote, iende kuwa kwa ushirikina ama mambo mengine mabaya mushirati.
Naam.
Asanteni sana.
Naam, asante sana, Mungu akubariki na zidi kukutumia, maana wewe ni kama mwangaza kwa watu wengi, na najua kwamba kuna wasichana wadogo ambao wanakutazamia. Wengi wamekuwa wakisema kwamba pale kijijini watu wanapotea, ni mambo ya mihadarati, ni mambo ya ushirikina vile ambavyo umesema, lakini wewe Mungu amekusimamisha kwa sababu ya kikundi hiki na mnashiriki nao vyema na mnaendelea vizuri. Kwako ndugu ambaye ako kando yako, utajitambulisha tu kwa jina. Hebu tuambie, unaona kama mnaendaje? Mnaenda mbali ama kikundi hiki tu ni siasa pengine?
Asante sana. Kwa jina naitwa Brother Christian Angira kutoka kule Kibera.
Naam.
Yeah, hii timu yetu ya CU and like imetutoa mbali juu ukiangalia sasa hivi vijana wamependa kuingia kwa hizi mihadarati, lakini sisi kama vijana tumeamua ya tuihubiri hii injili ili ifikie vijana wengi, watu waokoke, watu wabadilike, waache kufanya zile vitu vibaya kwa area penye wanaishi, na tunafurahi sana.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Naam, asante sana ndugu mwenyekiti.
Yeah, asante sana.
Nikikuja upande wako nilisikia ukisema kwamba wewe ni mwenyekiti, utarudia jina lako maana ni kama ulilimezea kidogo. Hebu tuambie, unaona kama kikundi hiki kinaenda wapi na injili hii, na unaona kama mtazidi kuwa washindi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Hilary Havochi. Kwa wale ambao wakuwa wamenisikia mwanzo, Mimi kama chairman wa CU, hii group tunang'ang'ana nayo hapa na pale, changamoto ni nyingi.
Naam. Mhm. Ndio. Mhm.
Ndani ya CU kuna shirika lingine ambalo linaitwa WOOP, ambao tunajitokeza tunasaidia walemavu ambao hawajiwezi, wajane, mayatima.
Ndio. Yes. Mhm. Amen. Mm.
Huwa tunajitolea in the course of the week, tunachanga kitu kidogo, tukijumuika siku ya Jumapili tunawaita kile kidogo ambacho tumekipata, tunawatunuku nacho.
Mhm. Yes. Mm. Yes. Mhm. Wow.
Ila changamoto ni nyingi, ila tunaomba tunajikaza ili tuweze kufika tamati.
Mhm. Mm.
Na tunajua tukiwa na Mungu sisi tutakuwa washindi.
Wow. Mhm.
Ni hayo tunambarikiwe.
Wow. Amina mwenyekiti, asante kwa sababu ya kazi nzuri hiyo ambayo unafanya, kwa sababu sio kawaida vijana zaidi katika umri wenu wafikiria kwamba sisi tunafanya tunaimbia Mungu katika bendi hili, lakini pia zaidi kusaidia wengine. Sio kwamba nyinyi mmefika, lakini mna ule moyo wa kutaka kusaidia watu wengine ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Kwa hivyo tunazidi kubarikiwa pale kwenye mtandao. Naomba tuzidi kushiriki, azidi kutuma jumbe lako pale kwenye KA Television. Kumbuka kwamba nisema kama hauwezi kutupata pale kwenye Facebook, ingia kwenye Twitter utapata pale KA Television, na vile vile kwenye website yetu tuko live na mambo ambayo yanaendelea mazuri ambayo Mungu anatenda hapa kwenye studio. Kwa hivyo kwa muda huu naomba niwapatie nafasi ya kuweza kumsifu Mungu. Najua kwamba wengine wenu watapata nafasi ya mwisho wakati wapata mapumziko mafupi, lakini kwa muda huu hebu tu mtubariki na nyimbo ya kumsifu Mwenyezi Mungu, maana sisi ni washindi. Pendo, usiondoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ni wakati njema tena tunataka kusifu.
Mm.
Keyboardist, you can just give us the Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asema asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema ye. Yesu kwa kuwa wewe Baba, asante leo kwa kuwa wewe yu mwema yoyo.
Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu Yawe, asante Baba kwa wewe yu mwema yo.
Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu Yawe, asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu Yawe, kwa kuwa wewe yu mwema. Yawe, kwa kuwa wewe yu mwema.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Yawe, kwa kuwa wewe yu mwema ye.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu, kwa kuwa wewe yu mwema ye.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Yesu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Awinje sigalagala ne Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Inua, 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 inua. Salimia jirani mikono kwa jina la Yesu. Salimia jirani mikono kwa jina la Mwana. Kile kile, kile kile, kile kile, yelelele, ye kile kile, ayeye, ye kile kile, ayeye, ye kile kile, ye kile kile.
Kile kile. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata tunaimba kuna
Mungu kama
hakuna yoyo,
Mungu kama
hakuna mbingu na nchi,
hakuna Mungu kama
hakuna milele,
hakuna na hata kuwepo.
Sema hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna milele, hakuna Baba hakuna, kuna. Tunasema kuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Hata kuwepo.
Tumetembea, tumetembea kote kote, tumetafuta kote kote, tunazunguka kote kote, hakuna.
Hata kuwepo.
Tumetembea tembea, yeah. Tumetafuta kote, tumezunguka, hakuna na hata. Tunasema hakuna Mungu Yesu wangu,
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna milele,
hakuna Mungu kama wewe,
ni wewe peke yako.
Hakuna na hata kuwepo.
Tunasema hakuna,
Hakuna Mungu kama
wewe mwanzo tena mwisho,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Hakuna na hata kuwepo.
hakuna milele, hakuna yoyo. Tunasema hakuna yo,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna milele, hakuna jamani tena ye, hakuna, hakuna, Sema hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna milele, hakuna Yesu yoyo, hakuna, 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 hakuna na hata tunasema kuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
sema kuna yo, hakuna tena ye, hakuna ye, Sema hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Ani mor to mano mor manade, ani mor to mano mor manade, Yesu kelo ngima to mano mor manade, Yesu duogo geno to mano mor manade, ani mor to mano mor manade, ani mor to mano mor manade, Yesu kelo geno to mano mor manade, ani mor to mano mor manade, Yesu ngima to mano mor manade, Yesu duogo geno to mano mor manade, ani mor to mano mor manade, ani mor to mano mor manade, ani mor to mano mor manade, Yesu mor to mano mor manade, Yesu duogo geno to mano mor manade, Yesu duogo ngima to mano mor manade.
na hata kuwepo. Chunywa opong' Chunywa opong' Chunywa opong' Chunywa opong'
Welcome back mpendwa mtazamaji, tunazidi kubarikiwa na kikundi hiki ambacho kinajulikana kama Christian Union all the way from Kibera, na leo tunashuhudia kwamba hata katika vitongoji vya jiji Mungu anafika pale, Yesu anafika pale, Yesu anabadilisha maisha. Na kikundi hiki kimetufunza jambo la maana sana ya kwamba hao zaidi ya kuwa kikundi na kuimbia Mwenyezi Mungu, pia wanasaidia watu wengine ambao wako na mahitaji tofauti. Kwa hivyo karibu sana. Vile vile pale naona watu wanazidi kutuma jumbe. Boniface Ayua na kuona sana. Kuna huyu dadangu Regina Glory na kutaja kwa jina Caroline Musita my dear, ninawaona sana. Ruth Njiri anatuma. Kwa hivyo asanteni sana kwa wale ambao wanatuma jumbe zao, na Mungu azidi kuwabariki. Kwa hivyo tumerudi tena, tunaendelea na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa dakika hizi kama 5 hivi, tumsifu Mungu kwa nguvu katika hali ya tukiendelea kumalizia malizia. Alafu vile vile ningependa kwanza mtumishi wa Mungu, hebu tuambie tena jina lako, alafu utaje majina za hawa, alafu ingie kwenye sifa.
Asante sana. Kwa majina ni Oliver Jairo.
Yes, Jairo.
Sitapoteza muda.
Ndio.
To introduce my sister here. She's called Linda.
Yes, Linda.
Oiro. I have my brother here also, a chairman, I mean assistant chairman.
Okay.
It's called Victor Olwendo. And I have my sister here, Phoebe Okelo.
Yes. Wow.
Amen.
Asante sana, tuingie na kama tunaweza kuendelea na ule wimbo Mano Manade. Alafu tuendelee kabisa dakika hizo 5 tupige wimbo huo, alafu tuendelee tukimalizia malizia.
Moto mano mor manade. Moto mor manade. Mano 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 moto mor manade. Mor manade. Mor manade. Moto mor manade. Isayalendo mor manade. Ayubu mor manade. Daudi lendo mor manade. Ani chunywa to pongimo. Chunywa to pongimo. Tingwa malo to mor miwuoro. Nyasachi Nowa to mor miwuoro. Nyasachi Saka to mor miwuoro. Ani to mor miwuoro. Pidho na mesa to mor miwuoro. Loso nyinga to mor manade. Puonja nono to mor manade. Loso nyinga mano mor miwuoro. Puonja nono to mor miwuoro. Ting'o malo to mor miwuoro. Puonja nono to mor miwuoro. Wapi vigelegele, vigelegele, vigelegele. Cheza, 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 cheza. Inua mikono yako juu namna hii. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Yeye.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Kelelele. Mimi nitamtukuza Bwana kwa kuwa yeye amenijua sana.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Yelelelele. Hakika mimi nitamwimbia Yesu siku na mchana, mimi nitamsifu yelelele.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Hakika sisi tutamwimbia Yesu siku na mchana, sisi tutamsifu yelelele.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona, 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 Ai,
Ameniona, ameniona, ameniona,
ameniona, ameniona, yeah.
ameniona, ameniona, ameniona,
Glory to God.